Hii ni Kitenge TV, mimi naitwa Edson Wilson, niko na Saleh Ali, mwandishi nguli wa habari za michezo, lakini pia mdau na mchambuzi wa soka Tanzania. Tunazungumza na Saleh Ali kuhusiana na mambo mbalimbali ya soka Tanzania. Saleh, ligi kuu ya NBC imemalizika, tumeona ni bingwa mpya baada ya misimu minne, lakini pia kombe jipya na kuna competition kubwa kutafuta yule mfungaji bora. Una tathmini gani katika msimu huu wa 2021 na 22?
Kwanza nianze kwa kurekebisha kidogo, ligi bado inaendelea, lakini bado ipo ukingoni. Naweza nikasema tunakwenda ukingoni, bingwa kapatikana, lakini hatujapata uhakika wa timu zinazoteremka daraja, hatujapata uhakika wa nani atashika nafasi ya tatu na ya nne, kwa maana ya timu zinazoshiriki Confederation Cup. Timu ambazo zitashiriki Champions League tumeshazipata, kwa maana mabingwa Yanga la waliokuwa mabingwa watetezi Simba ambao wamefanikiwa kushika nafasi ya pili. Kwa hiyo ligi inaendelea, ligi nzuri sana. Ni ligi na ushindani. Ukiachana kwamba bingwa kapatikana bado mechi tatu nne, lakini unaona ilikuwa na ushindani mkubwa. Sema ubora wa Yanga kwa msimu huu huenda ukawafanya watu wengine wakaona kama ligi ilikuwa nyepesi, lakini sivyo. Na hata kama unakumbuka wakati fulani Yanga walistruggle na zile sare sare mfululizo mpaka watu wakaanza kuingia hofu, lakini mwisho Yanga wamefanikiwa kuchukua ubora na ubingwa, na tunapaswa kuwapongeza kwa ubora walikuwa nao katika kipindi hiki. Lakini kuhusiana na timu ambazo zitashika nafasi ya nne na ya tatu, mpaka sasa hivi unaona kiasi gani Namungo, Azam, Geita Gold, unaona Coast wana hiyo nafasi, lakini Polisi Tanzania wana hiyo nafasi. Teams zina struggle kuipata hiyo nafasi wakati ligi imeshafika katika hatua za mwisho kabisa, ambao ni jambo zuri tunaweza tukasema. Kwa hiyo ligi yetu ina mabadiliko, na unaona mtu ambaye anawania nafasi ya tano kuingia kwenye top 5, lakini bado ana hofu huenda akateremka daraja kama atashindwa kufanya vizuri katika mechi zake mbili tatu zilizobaki. Ni ligi ilikuwa ina ushindani, ilikuwa ina mabadiliko. Yanga na Simba pamoja na ukubwa wao hawakuwa na uhakika hata wa kushinda katika mechi za nyumbani zikiwemo. Kwa hiyo tuseme ligi ilikuwa ni nzuri na waamuzi wetu walikosea mara kadhaa, lakini tuseme walipatia mara nyingi zaidi, ndio maana hata malalamiko yalikuwepo, lakini sio ya kupitiliza, na hasa katika mzunguko wa pili. Lakini kombe umelizungumzia. Haraka haraka nizungumzie kombe. Nafikiri kati ya watu walikuwa wakililia kombe ambalo litakuwa linawakilisha au kuonyesha hii ni ligi kuu Tanzania bara, nilikuwa ni mimi, na
Na umeridhika na ulichokiona?
sijaridhika sana, lakini kwa sababu tumeanza tuna nafasi ya kurekebisha kule mbeleni, lakini ni kombe zuri, ni kombe ambalo leo itakuwa kila likionyeshwa tunasema ni kombe lenye muonekano unaowakilisha ligi kuu Tanzania bara, na tuwapongeze Yanga, wamekuwa timu ya kwanza au klabu ya kwanza kulibeba. Kwa hiyo wanaingia kwenye history baada ya kombe jipya kutengenezwa. Yanga walikuwa ni timu ya kwanza kulibeba kombe. Sijajua walisema thamani yake ni kiasi gani, sijajua kama lina dhahabu au halina, sijajua kama linahitaji ulinzi sana, lakini bado tuwapongeze bodi ya ligi pamoja na TFF kwa kuona kwamba hili swala linawezekana kuwa na ligi ambayo inawakilisha na kombe lina aina inayoonyesha kwamba hii ni ligi kuu Tanzania bara.
Wakati ligi ikielekea kutamatika sasa, tayari timu zimeanza kujiandaa. Tumeona tetesi mbalimbali za usajili, lakini pia sajili ambazo zimekamilika. Hapo kwenye usajili tukisalia hapo, wewe ulikuwa mtu wa kwanza kuibua habari za Bernard Morrison wakati ule akiwa Yanga, na tumeona tena sakata hili tena kama linaenda kurudia kwa sababu Bernard Morrison anamaliza mkataba wake Simba, lakini mpaka sasa bado kuna mvutano, Simba hataki kutoa release letter, na inasemekana anaelekea Yanga. Swala hili unalisemaje?
Unajua vitu vya Bernard Morrison vinanitesa kidogo.
Bernard Morrison imepasua.
Kwa sababu kila mtu anaamini mimi kitu cha Bernard Morrison najua kikoje, najua kinaendeleaje, lakini sivyo. Ila mimi mara ya mwisho niwasiliana na Bernard Morrison alikuwa anataka kubaki Simba, lakini kwa mujibu wa maelezo yake yeye aliona kama vile baadhi ya viongozi walikuwa hawataki abaki Simba. Haya ni maelezo yake yeye, kana kwamba ananitolea mfano na urudia, ingawa nasema si kwa kile alichonielezea sahihi, kwa maana hivi, ukiwa unafanya kazi sehemu wanakulipa mshahara wa shilingi 100,000, alafu ukaisha mkataba wako, unapokwenda kuongeza mkataba wakakwambia sisi tutakulipa shilingi 80,000, wanatoa 20,000. Swali lako linakuwa kwa nini mtoe 20,000, kiwango changu kilikuwa chini au sikucheza vizuri? Wanakwambia sisi ndo kihali ya kifedha iko hivyo. Anasema yeye akamwambia angalau niongezeni hata 20 ili kufanya moyo wangu uamini kwamba nilifanya jambo fulani. Wamemkatalia na hiyo. Alafu akasema akatokea mtu mwingine jirani anataka kukupa 120,000 na 50 kutoka ile 100,000. Sasa utakubali kuchukua 100,000 inayopunguzwa au ukaongeze upate 150,000 ambayo ni nyongeza kwa maana ya mshahara.
Na mimi nikamwambia itabidi nikachukue ile nyingi. Akasema sasa mimi kwa moyo ningependa kubaki kuna 80,000, lakini angalau niongezee kidogo, hata isipofika 150,000 nipate 120,000. Lakini nimejaribu naona imeshindikana, na nimeamua sasa kwamba mimi nitakaa pembeni. Lakini baada ya muda yeye hakuwahi kuniambia, nikaambiwa na rafiki yangu mwingine kwamba bana Morrison amesha saini Yanga.
Yanga.
Amesaini Yanga. Sasa mimi nikajaribu sasa kumpigia kumtafuta. Kuanzia hapo hajapokea simu yangu tena, na naamini huenda labda hataki kudisclose kwa sababu anajua mimi akishapokea simu yangu tamuuliza mzee umesha saini. Lakini mimi sina uwezo wa kumshauri au kumkataza, lakini kwa kile anachokifanya yeye sahihi, mimi naamini Morrison ni mtu anayejielewa na akili, anaweza akasaini Yanga, akasaini timu yoyote akacheza. Kuna hili swala la release letter, mimi Simba naona wako sawa sawa kwa maana ya Morrison mkataba wake unaisha mwezi wa 8.
Ndio.
Hilo kwanza litakiwa liheshimiwe, kwa sababu mkataba wa mchezaji unapokuwa unaisha ndio kipindi watakiwa umalizike. Lakini sasa jambo moja linakuja, mkataba wake utaisha mwezi wa 8. Simba hawataki kumtumia, labda kwa sababu ya kumzuia asicheze michuano ya kimataifa, kama labda amejiunga na Yanga au na Azam ni nini. Kwa mimi nilifikiri kama Yanga ndio amemsajili au kama ni Azam amemsajili, basi wafike kuzungumza na Simba, wajaribu kuangalia kama either itakuwa ni kwa maneno tu au ikiwezekana Simba kama wanataka kiasi kidogo, kwa sababu ni mwezi umebaki ni mmoja. Kwa hiyo wanaweza wakakubaliana, basi chukueni kiasi hiki kidogo, labda milioni 20 hii, sisi mtuachie mwezi mmoja bwana, tumalize naye, mfanye release letter ili tuweze kumuingiza kimataifa, asajiliwe, mambo yaende vizuri. Sasa sijui, unajua hizi timu shida imekuwa ni moja. Yaani Yanga na Simba, kuna watu wametengeneza ile notion kwamba waonekane Yanga na Simba ni kama adui, lakini kiukweli Simba na Yanga si adui. Simba na Yanga ni timu mbili zilizomeguka, ni timu ambazo zinaweza kushirikiana kimaisha na vitu vingine, na ni timu ambazo mimi naamini kama tutaamini hizi ni klabu za mpira ambazo zinaleta maendeleo ya michezo na hasa soka hapa nchini, hakuwezi kuwa na mambo haya.
Inawezekana ni kweli Simba hawataki kutoa release letter kwa sababu tayari wanajua Bernard Morrison anakwenda kusaini, tayari amesaini Yanga.
Lakini mimi swali litakuwa kwamba je, hawataki kutoka kwa sababu Morrison naye hapa kakosea. Ameomba release letter yeye. Kama kaomba release letter yeye, hili ni kosa. Utaratibu unasema timu iliyomsajili ndio inapaswa kuomba release letter, sio mchezaji. Sasa kama kuna timu imemsajili basi yenyewe imuombe release letter. Ndio maana nasema kama ni Yanga basi Yanga inaweza kumwombea Morrison release letter, akatoka pale akajiunga na timu ambayo inatakiwa. Kwa hiyo kama ni Yanga wamemsajili, waombe waenda kuomba release letter Simba ili waone. Unajua sisi tungesikia kutoka Yanga au Azam au timu nyingine msajili wasema sisi Yanga hawajatupa release letter. Hapo tungeanza kuona sasa kuna tatizo, yani Simba kwa nini hawataki kutoa release letter? Lakini kama hawajaenda bado kuna tatizo.
Kabisa. Simba wamedominate soka letu la Tanzania kwa maana ya kuchukua kombe la ligi kuu kwa miaka minne mfululizo, na Yanga sasa wamekuja na wamejipanga vizuri katika miaka hiyo minne na hatimaye sasa wanatoa kombe. Unadhani Simba wamekosea labda msimu uliopita au kuna vitu ambavyo hawakuvifanya kama ambavyo walikuwa wakifanya katika misimu minne iliyopita?
Kwenye soka la ushindani mara zote hautarajii kuiona timu inachukua ubingwa mara 13, 14, 15, timu hiyo hiyo ikaongozana. Ukiona tu hivyo ujue hiyo ligi na walakini kidogo kuna jambo wanatakiwa wajipange na kulirekebisha. Nitakutolea mfano, Bundesliga kwangu mimi ni moja ya ligi bora kabisa. Lakini wakati mwingine inakosa umaarufu au inakosa ile ladha kwa sababu imeonekana kama ni ligi ya Bayern Munich peke yake. Lakini timu nyingi zipo pale zinafanya vizuri sana. Mfano umeona Eintracht Frankfurt hivi karibuni wameinyanyasa Barcelona nyumbani na ugenini Europa.
Na wamechukua Europa.
Lakini unaona kule wakienda kwa Bayern Munich wanapigwa kama watoto. Kiwango cha Munich ni kikubwa sana, lakini ingekuwa raha sana kama leo unaona huyu huyu anachukua ubingwa, huyu huyu, ligi ingeweza kuongezeka umaarufu. Simba walichukua misimu minne, ni mingi sana kuonyesha dominance yao, lakini leo Yanga wamechukua tena. Unaona atmosphere imebadilika. Unaona kabisa mashabiki wanaofurahia sio wale tena wenye nyekundu na nyeupe, wanafurahia zaidi mashabiki sasa hivi wa njano na kijani, jambo ambalo ni zuri kabisa. Tungetarajia kuona ikiwezekana Yanga msimu mwingine wachukue tena, wakishindwa wachukue wengine, na ikipendeza zaidi siku moja tuone Yanga na Simba wamekosa ubingwa, wamechukua Azam au wamechukua timu nyingine, especially hizi za mkoani, sio kombe likabaki Dar es Salaam siku zote. Kwa hiyo Simba kuna kitu walipatia, na mimi nimekuwa nikisema mara nyingi, inaonekana watu hawafurahii. Watu wanapaswa kujifunza mambo mengi sana kwa Simba, na especially kwenye michuano ya kimataifa. Kwanza, Simba waliweza vipi kudominate wakachukua makombe manne ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mawili ya kombe la shirikisho hapa nyumbani, lakini wakaenda robo finali mara mbili ya Champions League, si jambo dogo. Safari moja wameongoza kundi juu ya Al Ahly.
Ambao wamekwenda kuwa mabingwa. Safari nyingine walikuwa unaona Simba wakipoteza mechi 5-5, lakini mwisho wao na Ahli wakaenda wakitoa timu kubwa kama AS Vita. Kuna vitu vingi Simba wamefanya, bahati mbaya mashabiki wamekuwa wakiaminishwa kwamba vitu walivyovifanya Simba si sahihi au ni vitu vidogo sana. Na hata wakati mwingine utakuta watu ambao wamesaidia timu, mfano Mo Dewji, watu wangependa kuonyesha alichokifanya ni kitu kidogo sana, lakini reference ya nani mwingine amefanya kitu kama hicho katika hii misimu minne hakuna. Lakini bado wanaambiwa hiki kilichofanyika ni kidogo na hawatakiwi kuwa kukicherish, labda na mashabiki wanaambia hiki hamna kitu, lakini kilichopo kina kitu ni kipi? Kakifanya nani? Hakuna aliyekifanya. Kwa hiyo kuna shida kidogo ambayo inatokana na siasa za mpira wa Tanzania, ambayo naweza nikasema ni siasa za hovyo hovyo. Wakati mwingine inapaswa watu wa fikiri tu wao waone kwamba hawa watu wanaozungumza wakati mwingine ni watu ambao wanatujaza maneno yaliyojaa pumba badala kwa maneno ambayo yana faida kwa mpira wa Tanzania. Mwenzako akifanya vizuri, jifunze kwake.
Na hapo ukizungumzia Mo Dewji, kumekuwa na maoni ya mashabiki lakini pia wanachama wa Simba na watu ambao waliwahi kufanya kazi na klabu ya Simba wakihoji juu ya bilioni 20 za Mo kwamba kama zingekuwepo wangeweza kuzitumia hizo kukopa hata bilioni 20 nyingine na kujenga uwanja. Hilo unalizungumziaje?
Mimi nimekuwa napata shida moja, na nafikiri uhojiji wa hizi bilioni 20 umekuwa wanaohoji ni kutokana na hadithi wanazozisikia negative. Hata mimi ningependa kuona Simba kwenye swala la hizo bilioni 20 kila kitu kinakwenda kwa usahihi kabisa. Lakini anayehoji bilioni 20 amewahi kuhoji kwamba mchakato ule wa mabadiliko hiyo transformation ya Simba imefikia wapi? Kwa sababu ili bilioni 20 ingie kwenye akaunti ya Simba, transformation inatakiwa iwe imekamilika. Transformation bado haijakamilika. Kwa nini huyu mtu alipe? Mimi ninavyojua, ninavyosikia kutokana na sosi wangu mimi wewe kwamba zile hela imekwenda kama treasury bill imewekwa sehemu, lakini ile fedha bado haijawa ya Simba kwa sababu mchakato haujakamilika. Mimi